Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ilivyo ada, basi Swahili Gospel TV tumepata bahati ya kutembelea kanisa la Redeemed Gospel Church lililopo hapa Kibaha. Tutakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili kuhusiana na huduma yake na mambo mbalimbali kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana. Unaweza ukajitambulisha kwa majina yako, wewe ni nani na kanisa lako lilianzia wapi?
Kwa majina naitwa Mchungaji Josephine Jackson Mwasulama wa Mwalongo. Kama nimerefusha sana eh? Yaani Josephine Jackson Mwasulama ni jina la babangu.
Ndio.
Lakini jina la Mwalongo ndio maana nimesema wa Mwalongo, maanake mume wangu ndo anayeitwa Mwalongo.
Sawa.
Mimi ndo mchungaji kiongozi wa kanisa hili linaitwa RGC, mahali pa makimbilio, kisima cha uponyaji. Yaani mtu akikimbilia hapa yuko salama.
Sawa.
Na pia RGC unaweza usielewe sana, kirefu chake ni Redeemed Gospel Church.
Ndio.
Ya. Na bishop wangu ni Amoni Joram Lukama. Kwa mimi ndio mchungaji wa mahali hapa. Labda nizungumzie sasa kwamba huduma yangu ilianzaanzaje.
Na kabla ya huduma yako ilianzaje, hatukuwa natamani tujue ili jina la Redeemed limetokea wapi.
Yeah.
Kwa nini ulifikiria kwamba niite jina hili badala ya kuita jina lingine?
Redeemed ni jina la kanisa ambalo mimi sio mwanzilishi wa kanisa.
Ndio.
Ila mimi ukiniuliza, unajua kivuli changu ambacho natumia, tuseme mwamvuli ninaotumia ndio unaitwa Redeemed Gospel Church.
Ndio.
Lakini maono yangu mimi sasa nikiwa ndani ya Redeemed, kanisa la mahali pamoja ndio linaita mahali pa makimbilio, kisima cha uponyaji. Kwa hiyo sasa ukitaka kuniulizia sasa nianzie hapo kwenye mahali pa uponyaji, kwa sababu Redeemed ni taasisi.
Ni kama taasisi. Oh.
Yeah.
Aha. Okay, sasa tuelezee sasa historia yako, pengine ulizaliwa wapi na mpaka ukafikia kwenye huduma hii.
Mimi namshukuru Mungu. Wazazi wangu, babangu na mama yangu ni Wanyakyusa kabisa typical.
Nimeona jina.
Lakini walikuwa wanafanya kazi Zambia, sehemu inaitwa Mufulira, huko ndo nilikozaliwa.
Sawa sawa.
Lakini baadaye tukarudi sasa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwetu sasa, maana nilizaliwa kule, lakini nikiwa na miezi 11 nikarudi Tanzania. Yeah. Kwa hivyo ni mtu wa Kyela, mkoa wa Mbeya, ndio hiyo wilaya ya Kyela, kijiji fulani hivi kinaitwa Bujonde.
Ndio. Ndio.
Huko ndo nilikotoka mimi.
Huduma ya uchungaji ilianzia wapi? Ni kitu ambacho kipo labda kwenye familia au labda tu ilikujaje kujaje yani?
Unajua Mungu anasema nalikujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Yeah. Naweza nikasema wokovu kwenye familia yangu upo.
Ndio.
Kuna dada yetu wa kwanza ambaye yuko Uingereza, ndo ambaye alianzisha kwa habari ya wokovu.
Ndio.
Kwa hiyo alipookoka yeye, familia nzima tukaanza kuokoka. Ninaposema hivyo, mimi kwenye familia yangu, kwa baba yangu, tumeokoka karibu wote.
Ndio.
Kama wamebaki ni wawili, lakini nao wana hofu ya Mungu, sasa wanakuja.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi najua ni wito ambao Mungu alinipa. Actually dada yangu wa kwanza huyu ambaye namsema naye ni mchungaji. Nadhani kuna uchungaji, kuna binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu kabisa, naye ni mama mchungaji. Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo mimi Mungu tu aliniita mwenyewe mwaka kwanza niliokoka mwaka 98. Nilipookoka nilikuwa tu mshirika wa kawaida, nikalelewa. Ya. Kwa hiyo baadaye nikaanza kusikia wito. Nilikuwa nafanya kazi chuo kikuu pale, ndipo Mungu akaniitia kutoka pale.
Ndio.
Nikasikia wito kwamba natakiwa sasa nimtumikie Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyohakikisha wito wangu, basi nikaamua nikaacha kazi, nikaanza kumtumikia Mungu.
Sawa. Na wakati umeanza kumtumikia Mungu, ulikuwa tayari ushaingia kwenye ndoa au ilikuwa baada?
Ya, mimi nilikuwa kwanza nimeokoka nikiwa kwenye ndoa. Ya.
Au baba naye ndo alikuwa chachu ya wewe kuokoka?
Hapana. Mimi ndo nilimfanya yeye aokoke. Yaani sio nilimfanya kwa sababu mwanadamu hawezi kuokoa mtu. Lakini mimi ndo nilikuwa nimeanza sasa Kuokoka.
Kumshawishi.
Alafu na mwenyewe baadaye akaja akaokoka. Yeah.
Na mna muda gani labda kwenye ndoa na maisha ya ndoa yakoje sasa, na vijana waweze kujifunza pengine mlivyokutana na nini?
Yeah. Yeah. Unajua mimi naweza nikasema kwenye ndoa sasa nina mwaka wa 23.
Oh.
Kwenye ndoa, kwenye maisha ya na mwaka wa 23.
Hongera.
Tulikutana tu kwenye huduma. Kwenye huduma mimi nilikuwa nimeenda kuimba mahali, nilipoenda kuimba akaniona, akaanza kunifuatilia. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa sababu kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa mwimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kuimba Kibaha. Ya, sasa wakati naimba akaniona hivyo.
Aha, na nasikiaga kwamba kwa watumishi ili labda ujue mwanaume labda ni sahihi kwangu au mwanamke huyu ni sahihi kwangu, kuna mtu anazama labda kwenye maombi, anamuuliza kwanza Mungu kwamba je, hapa panafaa ama la. Wewe kwako ilikuwaje? Ukajua kabisa moja kwa moja huyu ndo mume wangu au ulichukua hatua gani kujua kwamba huyu ndo mtu sahihi?
Ya, unajua watu hawajagundua mtu sahihi ni wewe kwanza. Huwa nawaambiaga vijana hivi, mama, napataje mke mwema? Sawa eh?
Ndio.
Mke mwema ni wewe mwanaume. Kwa nini nasema ni wewe? Jinsi ulivyo wewe ndivyo na mke wako atakavyokuwa. Jinsi ulivyo wewe binti ndivyo na mume wako atakavyokuwa. Kwa nini? Biblia inasema nitakupa kufanana na wewe.
Ndio.
Kwa sasa ukitaka mke mwema au mume mwema, anza kujitengeneza wewe sasa ili anayekuja afanane na wewe.
Na wakati wewe sio mwema. Sasa.
Ya, umeniuliza swali zuri. Mimi nilikuwa kwenye maombi kwa muda mrefu kutafuta kwamba Mungu anipe pale ambapo nilitoka, kwa sababu si ni ubavu mimi.
Ndio.
Kwa kuna mahali nilitoka.
Ulitoka ni kweli.
Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu, lakini alipokuja, cha kwanza lazima mtu mpende. Mimi siamini sana kwamba oh, najua niliomba nikaota nikaona huyu amekuja kwenye ndoto nilipomuona, ni uongo.
Ndio huyo huyo anakuja.
Yaani swala la kuolewa ni issue ya kupenda, my dear.
Kabisa.
Unampenda mtu, kimpenda ndio unamwambia Mungu hivi ni huyu sasa?
Sasa.
Kwa sababu huwezi kusema unaomba mtu ambaye humpendi.
Au hata umjui.
Yaani pale tunaomba maombi ya jumla kwa Mungu, nataka niolewe, mume uliyeniandalia naomba uniletee. Sasa anapokuja ni swala la wewe na wewe kumpenda. Sio kila mtu ambaye atakuja kwako utasema utampenda.
Utampenda.
Ni swala la moyo ukubali kwanza. Kwa moyo wangu ulipokubali na nilikuwa kwenye maombi na ndani kukakubali, basi nikamwambia tu Mungu nakushukuru kwa sababu huyu ndo mtu wangu ambaye Mungu nilikuwa namuomba kwa siku nyingi na nimempenda na nasikia kuwa na amani naye. Kwa hivyo nilivyoona hivyo nina amani rohoni, nikamwambia Mungu, je, ni huyu? Ndio, ni huyo. Basi kwa ninachosema kwamba cha kwanza mtu lazima umpende. Ya, hivyo.
Sawa, afu hapo kuna kitu umekigusia cha kwamba mimi mwanamke nimetoka kwenye ubavu manake. Sasa unakuta ndoa nyingi unakuta wengine watu wameachana au wengine kuna wale ambao mtu anakufa anamzika na ule anakufa anazikwa. Ina maana wale ambao wanaachana maanake ni kwamba pengine ule ulikuwa sio ubavu wako.
Ya, swali zuri hilo mwanangu. Kuna uwezekano haukuwa ubavu. Sitaki kwenda moja kwa moja. Kuna uwezekano haukuwa ubavu, lakini pia kuna uwezekano wameshindwa kubebeana madhaifu. Inawezekana ulikuwa ni ubavu kabisa, lakini wameshindwa kubebeana madhaifu. Kwa sababu na pia watu wanakuja kuachana wakati walioana, inaweza ikawa yani mimi mara zote nasema hivi, ndoa kubaki au kutokubaki ni msingi ule wa kwanza. Ili ujenge nyumba lazima uwe na utengeneze msingi imara ambao unajua nyumba itakayobebwa kwenye huu msingi inaenda ghorofa ngapi, au ni nyumba ya kawaida. Kwa ukijengwa msingi mzuri ndio uimara wa nyumba itakayokaa kwenye msingi. Sasa mwanaume huyu anapoenda kuoa au mwanamke huyu anapotaka kuolewa, lazima ajenge msingi. Kwanza wamekutania wapi? Kwa sababu wengine wanakutania baa, wamekutania kunywa pombe, wote walevi. Sawa? Lakini pia je, huyu mtu umemjua kwa muda gani? Nimekuja kugundua vijana wengi wanakurupuka sana. Yaani mtu leo kuna mtu alikuwa ananiuliza, nilikuwa na kipindi, Kwenye redio fulani. Akaniambia, mchungaji, mimi nimeoa mke wangu lakini namuona anapenda sana kuongea na wanaume. Nikamuuliza, je, kabla hujamuoa alikuwa anapenda hivyo kuongea na wanaume? Maana wengine wanauruka tu za kuongea na wanaume. Akaniambia mimi sikumchunguza vizuri. Sasa nikashangaa. Unajua swala la kuoa ni swala la milele, ni swala nyeti. Kama kuna swala nyeti ni swala la mtu kuoa au kuolewa. Sasa huyu mtu anasema hakumchunguza, maana yake ukianza kumwangalia hamjui yule dada. Kwa maana yake hivyo sasa saizi ndo anaanza kuona vile vitu anashangaa, lakini angemchunguza pengine angejua ndo uruka yake, kwa hiyo si kwamba ni muuni.
Kwa kwamba ili umbebe kutokana na madhaifu yake.
Ehe. Kwa hiyo sasa watu wengi wa ndoa zinavunjika kwa sababu moja, hawapendi hawabebeani madhaifu. Pili, wanashindwa, yani mwanzo wao hawakufahamiana, sasa wanaingia ndani ndio wanafahamiana. Tatu, walidanganyana sana kwenye uchumba, hawakuambiana ukweli, sasa wanaingia ndani anaona ukweli wa yule mtu. Tano, mwanaume labda alisema nina magari, nina kitu gani na kitu gani, anaingia ndani anaona vile vitu hakuna. Umeona? Lakini pia mwanamke ni mtu ambaye labda pengine hajui hata kupika, hajui hata kufua, hajui hata kutandika, hajui hata kufanya chochote. Sasa wakati wakiwa kwenye uchumba walikuwa wananunuliana chips tu wakikutana. Kwa hiyo utakuta kuna vitu vingi sana vinavyosababisha hawa watu waweze kuachana. Lakini kikubwa ni kuto kubebeana madhaifu na kuto kujuana kabla.
Sawa, lakini mama, kwa upande mwingine labda ndugu au familia pia inaweza kawa pia ni chanzo kikubwa cha kufanya ndoa zivunjike. Mfano labda mimi nimeolewa kule upande wa wakwe zangu, mama mkwe, unakuta mama mkwe mwingine yani ndoa ile ndo kama yeye ndo kaoa sasa. Kila kitu yeye ndo anatoa oda. Hii nayo inaweza kawa ni sababu kubwa pengine.
Ya, mimi naweza nikasema hiyo sio sababu kubwa sana ya ndoa kuvunjika, ni part ambayo inaweza ikasababisha ndoa kuvunjika. Hatuwezi kuichukulia ya mama mkwe kwamba ni sababu kubwa, kwa sababu si wote wa mama mkwe wako hivyo. Labda ni watano katika 10, no katika labda 30 au watatu au wanne. Kwa hiyo na hiyo inaweza kavunja ndoa kama huyu mama hajaamua kumwachilia mtoto wake wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume ni rafiki wa mama. Kwa hiyo anakuwa karibu na mama toka akiwa mdogo mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Sasa anapokuja kuoa amepata mama. Sio kama unanielewa. Amepata mama ambaye analala naye, anaamka naye. Kwa hiyo mapenzi ya yule mama, ya yule kijana yanahamia kwa mke. Sasa ndo hapo mama anaanza kusikia uchungu kwamba mwanangu nijali ufanye nini, kwa amesahau kwamba yale mapenzi aliyokuwa nayo kabla hajaoa kwako sasa amepata mama. Kwa hiyo utakuta sasa wazazi tunaanza kuumia. Lakini pia nataka nitoe angalizo. Wanaume wengi wameacha wazazi wao, wamebezi upande wa wanawake, kitu ambacho sio kizuri. Na niwaambie pia na wadada, mwanaume anapokuoa umemkuta na maisha au hana maisha, labda kwa mfano ana maisha, amesoma, ana kazi. Wewe mwanamke ndio unataka sasa vitu vyote vile viende kwenu, vitu vyote viwe vya kwako. Hiyo ni sio nzuri, kwa sababu kumbuka, huyu mama huenda huyu mama alikuwa anauza gongo akamsomesha mtoto wake, amekimbizana na maskari, lakini wewe umefika unaona huyu mama hafai. Kuna wakati mwingine tunasema mama mkwe wabaya, lakini pia na mabinti nao wabaya. Sisi wanawake pia wabaya.
Ni kweli.
Kwani huyu mama mkwe kimpata kidogo tu, kuna shida gani? Wewe unakula vingi, mkumbuke. Kwa hiyo utakuta huyu mama anajisikia uchungu. Siku moja nilikutana na mama benki, alianza kuniambia anijui, lakini manaka ananiambia machungu alionayo. Akasema watoto wa kiume, yani sio watoto, nina watoto 7, wote ni wa kiume, hawanijali, wakwe za wote wameniacha. Yani niliwasomesha kwa shida, lakini mimi hawanioni, wanaona tu wake zao. Kwa hiyo haya yote yanategemeana. Lakini pia kuna wadada ambao ni wazuri kwa wakwe zao, lakini mama mkwe ni balaa. Mama mkwe anatoka hata kwenye nyumba yake anamwacha na mume wake. Leo anasema anaumwa hapa, kumbe ni muongo tu, anataka kakae kwa mtoto wake, anaacha mume wake nyumbani. We mama mkwe ambao unapenda kwenda kwa mtoto wako, huyu Biblia inasema Atawaacha baba na mama, huyu mwanaume ataenda kuanza maisha, ataambatana na mke wake.
Kuambatana na mke wake. Na ndio nilikuwa nataka niulize hapo kwamba ni sahihi kweli kwamba mtu umeolewa lakini familia hiyo inakujalia hapo,
Kukujalia inategemea sasa. Kukujalia inawezekana kama mume wako ndio first born,
au ndo ana uwezo kwenye familia?
ndio ana uwezo kwenye familia, lazima watu wakujalie hapo waje kutaka msaada. Na mimi ni
Lakini mama, sawa, msaada anaweza kawa unataka. Sawa, msaada tukatai kutoa, kwani huwezi kusaidia wakati wako mbali?
Ya, unaweza ukawasaidia wakiwa mbali. Na ni vizuri sana ukitaka ndoa idumu pia wasaidie wakiwa mbali.
Wakiwa mbali.
Kwa sababu pia wakijaa pale wataanza kukutoa kasoro. So huo mwanadamu hana mazuri. Watasema oh, wifi hivi na hivi na hivi, na pia ndoa ile unaifanya iwe ngumu, kwa sababu pia tunahitaji kuona wako na mme wake kwa wakati fulani. Kutembelea sio vibaya. Lakini kuna wamama wako wengine akifika pale anataka kupiga bajeti yeye, na mwanaume anampa hela yeye, na nikwambie hiyo inaleta shida. Kwa mfano kuna mama mmoja akasema mama mke wake anaingia chumbani, anaoga, anaenda kuvalia nguo chumbani. Huyu ni mama au ni nani?
Na zipo familia za namna hiyo.
Sasa mama mkwe unaenda kukaa kwa mkamwana wako. Wana